Kuongea ukweli, ilifikia kipindi nilitamani apumzike, kwa sababu alikuwa akijipa matumaini, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Unajua wewe leo hii ulivyoamka ulikuwa unasema kabisa asubuhi nitaenda mtaa wa Mvumi, nitabeba kamera 5, nitabeba 6, nitamuoji huyu, lakini haukuaidiana na Mungu. That means kwamba Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kiukweli nilikuwa naumia. Unajua kuna ile kusema jamani, basi Mungu amua unachoamua. Kama unamponyesha mponyeshe, astaghfirullah alazim na kufuru. Ndio maana nikasema nahisi nitakuwa nakosea, lakini amepitia maumivu, amepitia shida, ila ni mojawapo ya ibada. Ndio maana nikakwambia kila kifo kina somo, kwa sababu nina uhakika hata yeye mwenyewe kuna kipindi alishajikatia tamaa, na kuna muda akajipa hope kwamba inshallah mimi nitapona. Na kuna muda unafikia unaumwa, unasema Mungu nimekukosea nini? Kama unanichukua hebu nichukue nikapumzike. Lakini katika watoto walioumwa, basi yule binti ameumwa. Ameumwa, sidhani kama kuna chombo chochote cha hospitali ambacho hakijui kwenye macho yake. Ameugua sana sana sana.
Unazungumziaje Watanzania pamoja na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kuhakikisha kwamba wanaipambania afya ya marehemu Hawa, lakini Mungu kampenda zaidi?
I think kwenye swala la serikali sidhani kama inapambana kwa Carina tu peke yake. Inafanya vizuri kwa upande wao pale wanapohitajika kusaidia. Lakini mimi shukrani za dhati nizipeleke, tukiachana na serikali, nizipeleke kwa Watanzania. Watanzania ambao hakujui, umeelewa vizuri, hujawahi msaidia. Serikali obviously ni labda naweza nikasema labda ni jukumu, unajua ile ni mwananchi utampeleka wapi, ndio keshafika kwenye serikali kaomba, una jinsi, serikali ina hela labda, si ndio? Lakini kuna hawa ambao hawakujui na hawachoki kukuchangia. Mwenyezi Mungu amnusuru, amlaze mahali pema peponi.